Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Jamaatul Khairi Online TV, ama baada ya kuweza kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kadhalika kumtakia sana kabisa rahma na amani kiongozi wa umma Bwana Mtume Mustafa Muhammadi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ndugu yangu, nakualika tena katika mwendelezo wa darasa zetu bora kabisa, darasa za kiilmu za kuweza kufahamu mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu kupitia kitabu kitukufu cha Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Mustafa Muhammadi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hapa Jamaatul Khairi Online TV utaweza kupata vitu vingi, vitu mbalimbali vinavyohusiana na mfumo mzima wa kwako wewe na mimi katika maisha yetu ya hapa duniani kupitia kaburini mpaka siku ya Kiyama. Kama kawaida yetu, tunaye mwalimu hapa Gogol Bahari Ibn Taymiyyah Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya Alghazaliy. Leo tuko naye kama kawaida katika kukuletea darasa adhimu sana, ili wewe uweze kufahamu ni vitu gani ukivifanya vinakupa tija, vinakupa faida katika afya yako na maisha yako kwa ujumla wake, na vitu gani ukiviacha vinakupa faida na kupata ubora mkubwa katika afya yako na maisha yako kwa ujumla wake. Na leo kuna jambo kubwa sana jambo kubwa, jambo adhimu. Nimecheka kwa sababu najua unalijua, lakini hujui kama ndani yake kuna kitu gani. Sasa leo Ibn Taymiyyah Gogol Bahari Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya anakupa surprise kwa kitu ambacho kila siku unakifanya, lakini maskini ya Allah haujui mafiha, hujui yaliyomo ni nini. Mimi mwongozaji wa kipindi hiki naitwa Sheikh Yusufu na Makate. Kwanza tumwamkie Sheikh kwa mamkizi mema ya Kiislamu, Gogol Bahari Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya Alghazaliy.
Yalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, bila shaka umzima wa afya Sheikh.
Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ijapokuwa kifua kidogo si kizuri zaidi, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu anatujalia na tunaamini shifa yake ipo inshallah biidhnillahi alkarim.
Naam. Kidogo kina mushkili kidogo. Allahumma amin, Allahumma amin. Naam, mpenzi mfuatiliaji wa darasa hizi, wewe wa Jamaatul Khairi TV Online, huyo ndio Gogol Bahari Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya Alghazaliy.
Tayyib.
Mimi napenda kumwita Ibn Taymiyyah, mwalimu wa walimu. Leo mpenzi mfuatiliaji wetu kipenzi wewe, tunataka tukupe kitu muhimu sana. Sheikh amenigusia leo, anataka atufundishe mimi na wewe twende naye sambamba. Sheikh atufundishe kwamba namna ya kujitibu kupitia udhu. Najua hata wewe unashtuka. Namna ya kujitibia kutokana na shida, maradhi, matatizo ya kiafya, yani bila ya tatizo halaina yoyote, kupitia udhu unaochukua wewe kila siku. Unajua udhu unakuwaje? Vipi unaondosha maradhi udhu? Vipi unaondosha hasadi, mikosi, balaa? Unaondosha chuki, fitna? Udhu, kuchukua udhu tu? Hapana. Haya ni maneno ya Gogol Bahari. Mpenzi unaifuatilia darasa hizi, tuweze kupata faida kubwa sana kupitia Qur'ani na mafundisho ya Bwana Mtume Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu wa barik wasallam.
Kumbuka Sheikh Yusuf Diwani ni doktor al-alama aliyemsoma vizuri Bwana Mtume Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya Alghazaliy.
Yallah.
Leo mwalimu, tunakwenda kuangalia mtu anatakiwa ajitibie kwa kupitia udhu au jitibuni kutokana na udhu.
Sahih.
Vipi mtu anajitibu kupatikana na udhu? Mimi nafahamu udhu nachukua tu shekhe, kawaida tu nenda kuswali.
Unaenda kusali.
Sasa leo uliponiambia Shekhe Yusuf na Makate, leo tunataka tujitibie kupitia udhu.
Sahih.
Vipi leo mtu anajitibia kupitia udhu? Na udhu huu na ufahamu mimi au kuna udhu mwingine? Ili nijue kwamba huenda kuna udhu mwingine sasa, lakini kama ndio udhu huu mwalimu, tunajitibiaje?
Yallah.
Hebu twende sambamba sasa tuone kwamba vipi mtu anajitibia kutokana na udhu.
Sahih.
Udhu vipi unamtibia mwanadamu?
Tayyib. Tayyib.
Naam, karibu mwalimu.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Alhamdulillahi ya ilaha nnas bihaqqi ahmaduka bighairi alwaswas.
Hamida ladaika ya ilaha nnas bima khalaqta min alhadidi waljans.
Allahu akbar.
Wassalatu wassalamu bighairi alwaswas ala Muhammad khairi qawli waljans wa ala alihi dhawi alakhlas wa sahabatihi minhum Abi Bakari wa Abdillah ibn Abbas, amma ba'd.
Allahu akbar. Tayyib.
Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuhitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallama, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, al-akhi Sheikh Yusuf na Makate, swali hili ambalo umeuliza ni swali muhimu sana, lakini kitu ambacho wewe umeonyesha mshangao ni katika huu udhu.
Naam mwalimu. Naam. Naam.
Je, ndio ule ule ambao tunaochukua katika khamsi salawat, katika kuziendea kusali zile sala tano tunazokwenda kusali?
Naam.
Majibu sahihi, ndio udhu ule ule tunaochukua katika kuelekea katika khamsu salawat, zile sala tano biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Naam.
Lakini inawezekana ukawa unashangaa kwa sababu tu al-Imamu al-Baihaqi anasema sifatul ilmi al-inkishaf. Anasema sifa ya ilmu ni pale unapojua, ndio tunasema tumepata ilmu au tumepata maarifa, tumepata ujuzi baada ya kujua.
Ilmu.
Inawezekana siku zote ukawa unafanya jambo, inawezekana siku zote ukawa unashiriki katika jambo fulani, lakini ikawa hujajua unachopata ni nini.
Kitu gani?
Maana yake bado hujapata ilmu ya kile kinachopatikana katika kitu hicho. Kwa mazingira kama hayo, inawezekana ukaona maajabu, ukaona muujiza pale inapoelezwa ilmu hiyo. Sasa leo katika darsa yetu hii nataka niwaeleze ndugu zangu wafuatiliaji wa darsa zetu ni namna gani kaifa natadawa bilwudhu, namna gani tunaweza kujitibu, kujiponya maradhi, kuondosha mitihani, kuondosha shida, mashaka ya aina kadha wa kadha kwa kupitia udhu ambao tunaochukua udhu kisha tunasali.
Allahu akbar.
Sasa inshallah, na hapa tunaanza tu katika kujitibu kwa udhu.
Udhu.
Baadaye tutakuja kuona namna gani tunajitibu kwa kutumia sala.
Allahu akbar.
Hizi sala tano tunazosali, tunasali alfajiri, tunasali adhuhuri, tunasali alasri, tunasali maghrib, tunasali isha.
Naam. Adhuhuri, al-asri, maghrib, Aisha.
Ni vipi tunajitibia maradhi na shida tulizonazo kupitia sala? Pia hili ni darsa litakalokuja baada ya kumaliza topic ya udhu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Naam, shukrani sana mpenzi mtazamaji wa Jamaatul Khairi TV Online. Huyo ndio Gogo Bahari Ibn Taymiyyah Sheikh Yusuf wa Diwani. Anazidi kunichosha, maana nilikuwa nimeshtuka kwenye udhu namna ambavyo unaweza ukamtibia mwanadamu au wewe ukajitibia kupitia udhu au ukajikinga na hasadi, nuksi, balaa na mambo mengine mengi kupitia udhu. Lakini Sheikh anasema hapana, Sheikh na Makate, sio hilo tu, bali hata swala nayo inamtibu mwanadamu. Unaweza ukajitibia kupitia swala. Mimi nikwambie tu, twende leo hapa kwenye udhu kwanza, alafu insha Allah kipindi kijacho Sheikh atazungumza sasa na kudadavua kiundani vipi swala nayo inamtibia mwanadamu. Mwalike na mwenzako, msambazie, muunganishe, mwambie asubscribe channel yetu bora kabisa ya Jamaatul Khairi TV Online, atapata mambo makubwa. Naam Sheikh, tuendelee mwalimu.
Naam, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Al-akhi Sheikh Yusuf na Makate, ukiona kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakipenda na kitu ambacho Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama anakipenda, jua katika kitu hicho kina manfaa na faida kubwa kwa wanadamu.
Naam. Naam.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Baqara aya ya 252, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahirin. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wale wenye kutubia. At-tawwabin, yani wale wanaotubia.
Hii ni ismul fa'ili ala sighati mubalagha, tawwab ala wazni fa'alun, yani watubiaji sana, wanaotubia mara kwa mara, Allah anawapenda kwa sababu mwanadamu ni mwingi wa kufanya makosa.
Mara. Kukosea.
Sasa kwa kuwa ni mwingi wa kufanya makosa mara kwa mara, ndio maana neno likaja yuhibbu at-tawwabin. Allah anawapenda wale wanaokubali mara kwa mara kwamba wamekosea, lakini mara kwa mara wanatubia katika yale.
Nakosea, naam.
Ndio maana neno likaja at-tawwabina, ismul fa'ili ala sighati mubalagha. Watu wa sarfa wanasema katika hali za namna hiyo. Lakini mbele Allah akasema wa yuhibbul mutatahhirin, na Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wanaojitaharisha, wanaojisafisha.
Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda sana. Almutatahirin ni ismul fa'ili. Ndani ya ismul fa'ili hii kuna te almuta. Hii te tunaita atau litakalluf. Tunaposema takalluf maana yake ni wujudu athari shay'in an taalluqi bimaf'ulihi, ni pale ambapo inapopatikana athari ya kitu kwa kushikamana na kile kitendewa chake katika hali za aina kadha wa kadha.
Allah. Kitendo chenyewe. Tayib.
Watu wa sarfa wanatueleza katika hali za namna hiyo.
Naam.
Maana yake Allah anawapenda wale ambao pia biidhnillah wana tabia ya kujitaharisha mara kwa mara. Yani anajitaharisha asubuhi, anajitaharisha dhuhuri, anajitaharisha alasri, anajitaharisha maghribi, anajitaharisha isha.
Na Aisha.
Ndio maana likaja muta, ikaingia ta ulitakalluf kwa maana hiyo katika hali za aina kadha wa kadha. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa leo tunataka twende tukaone kaifa natadawa bilwadhu, ni namna gani tunajitibia na tunapata ponyo kupitia katika udhu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, tunasema at-taharatu ma'naha at-tanzif wal-bu'du 'anil aqdhari wan najasat. Tunasema at-tahara maana yake ni nini? Maana yake tunasema at-tanzif ni kujisafisha, wal-bu'du 'anil aqdhar, na kujitenga mbali kutokana na kila aina za uchafu, wan najasat, pamoja na najisi.
Naam.
Unajua kuna uchafu na kuna najisi.
Naam.
Najisi ni zaidi ya uchafu, na uchafu ni kidogo ukilinganisha na kinachoitwa najisi.
Na
Kwa hiyo katika hali za namna hiyo tunasema at-tahara, tahara at-tanzif wal-bu'du 'anil aqdhari wan najasat. Maana yake ni kujisafisha na kujitenga mbali kutokana na uchafu, hata na kujitenga pia na najisi.
najisi.
Ndiyo maana ya tahara. Inna Allaha yuhibbul mutatahhirin, Allah anawapenda sana wale wanaojinusuru kutokana na uchafu na najisi za aina mbalimbali.
Naam.
Wa hiya fi shar'i tashtamilu hadha almaana, nalo ili neno tahara katika lugha ya kisheria limekusanya maana ya kujisafisha kutokana na uchafu na kujisafisha kutokana na najisi mbalimbali.
Ndio.
Ndiyo neno limekuja katika sheria katika hali ya namna hiyo. Walakin laha tafri'atun wa abwab, lakini tunasema neno hili lina matawi na milango mbalimbali ambayo unaweza kujua kwa matawi hayo na unaweza kujua kwa milango hiyo nini maana ya tahara. Tunasema fayadkhulu fiha alwadhu walghusl, inaingia ndani ya huko kujitaharisha kunaingia kitu kinachoitwa alwadhu, kuchukua udhu, lakini walghuslu na kuoga, vinaingia hivi vitu ndani yake biidhnillah.
Naam.
Lengo la msingi ni kwenda kuona kaifa natadawa bilwadu, ni namna gani tunajitibia maradhi na hatari mbalimbali kutokana na udhu ambao tunaochukua tukielekea katika sala biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, tunasema waqad iktashafa at-tibbu al-hadith Laha atharan tibu alhadith laha atharan adhiman fi takhlis aljismi min alkathiri min almakrobat allati qad tuaddi ila amradin adidatin. Tunasema na tafiti za kidaktari za kitiba hasa za sasa zimebainisha tena katika ubainifu ule mkubwa fi takhlisi aljismi min alkathiri min almakrobat. Neno tahara, kwa maana mtu akiwa anachukua udhu anaulinda na kuunusuru mwili wake kutokana na zile microbat za aina mbalimbali. Tukisema microbat, maana yake ni vimelea maalum ambavyo kwavyo inawezekana vikawa ni vyanzo vya kusababisha maradhi katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu anapochukua udhu biidhnillah, kwa mujibu wa tafiti za sasa zimeonyesha ya kwamba anajinusuru na kuunusuru mwili wake kutokana na microbat, vimelea vingi sana ambavyo kwavyo vinaweza kubeba maradhi ya aina mbalimbali, na hivyo kumsababishia huyo ambaye vimelea hivi vitakaa katika mwili wake anaweza kujikuta anapata maradhi mazito mazito na hata maradhi mepesi mepesi katika hali za aina kadha. Kwa utafiti imeonyesha kwamba udhu unamnusuru mwanadamu kutokana na masala hayo.
Naam.
Na kwa mazingira kama hayo ndo maana Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema at-tuhuru shatrul iman. Akasema at-tuhurun, kwa maana kule kujitayarisha sana mara kwa mara, ala wazni fuulun, tuhurun ala wazni fuulun, kule kujitaharisha mara kwa mara. Pia imekuja katika sigha mubalagha, katika sigha ambayo imekwenda ndani sana. Akasema shatrul imani ni sehemu ya imani.
Naam.
Kwa nini ikawa neno shatru? Hili ni neno ambalo limekaa kitaalamu sana. Shatrul iman, maanake shatru ni neno ambalo linalotoa gap, kwa maana linatoa baina ya muda na muda mwingine.
Naam.
Gap linapatikana, mtu anajitaharisha baina ya muda huu na muda mwingine, ni katika suala la kiimani.
Mpaka muda mwingine unaokuja. Naam.
Maanake unapochukua udhu katika hali za namna hiyo, basi wewe unaamini ya kwamba moja katika imani halisi, mwili wako unakuwa safi, na unapokuwa safi unaondokwa na bakteria mbalimbali ambao wanaweza kuleta madhara, na wanapoondoka bakteria mbalimbali wewe unakuwa salama biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, naweza nikakwambia fanzur kaifa hathana Allahu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallama ala tahara. Namna gani, tazama ewe ndugu yangu, ni namna gani Allah ametuhimiza yeye pamoja na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam juu ya sala zima la tahara, kwa maana sala zima la usafi, lima laha min adhimi alfaidati wan naf'i, kwa sababu ndani yake kuna faida kubwa na ndani yake kuna manfaa yaliyokuwa makubwa katika sala la usafi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nataka nikuonyeshe kitu kwa uchache sana, na ili tuweze kuona kwa uzuri, na wewe utufuatilie katika darsa zetu, kaifa natadawa bilwudhu, vipi tunajitibia kwa kutumia udhu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Kana udhu.
Na hapa ndio kwanza tunaanza, tutakwenda kuona kwa nini tunaosha uso, kwa nini tunaosha viganja vya mikono, kwa nini tunaosha mkono mpaka katika marafiq, kwa nini tunaosha kichwa, kwa nini tunaosha miguu.
Allahu Akbar. Viganja vya mkono.
Tutakwenda kuona kimoja baada ya chengine biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Ndipo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala wewe utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar.
Naam.
Nataka nikuonyeshe jambo la msingi. Na tunaposema ndani ya haya ambayo tunayoyaeleza, tunasema labhathu tibiyati allati tathbutu hadha an-naf'a libadani al-insan. Tunataka tukuelekeze na upate kufahamu ya kwamba tafiti za kitiba ambazo zimekwenda sambamba zikibainisha manufaa makubwa yanayopatikana katika mwili wa mwanadamu, ambaye mwanadamu huyo ana tabia ya kuchukua udhu mara kwa mara. Faqad nasharat jaridatu Al-Ahram.
Kuna gazeti moja linaloitwa Al-Ahram Al-Misriya, yani gazeti hili la Al-Ahram Al-Qahriya katika jiji la Cairo, Misri, fi adadiha as-sadir, katika yani nukuu ambayo au nakala ambayo iliotolewa bitarikh tarehe 20 mwezi wa 9 ami 1996, mwaka 1999 na 96 miladia. Gazeti hili lilieleza katika mulahaka zake adinia, katika kurasa zinazoeleza masala ya dini al-usbu'i, na ni gazeti ambalo linalotoka kila wiki, limeeleza tahta unwani al-ilaji bilwudhu'i wassalah, ikieleza makala yenye anwani inayosema al-ilaju bilwudhu'i wassalah, namna ya kujitibia kutokana na udhu na sala.
Udhu. Naam.
Sasa anwani hii ambayo ipo katika gazeti linaloitwa Al-Qahira, gazeti Al-Ahram Al-Qahriya, gazeti la Ahram linalopatikana katika jiji la Cairo, Misri, katika hali ya namna hiyo limeelezea hadithan lidoktor Ahmad Shauqi Ibrahim udhu al-kulliyati al-milkiyat bi London yaqulu fihi, yani imeelezea habari au makala au chapisho ambazo zimechapishwa kutoka kwa Dr.
Cairo, Misri.
Ahmad Shauqi Ibrahim ambaye ni udhu kulliyati al-milkiya, lakini kadhalika ni yeye ni mjumbe katika chuo kikuu cha Malkia kinachopatikana London, Uingereza.
Naam.
Katika hali za namna hiyo, yakulu fihi, anasema katika hali ifuatayo: waqad lahadha alulama, wanavyoni wametafiti, wamebaini anna al-insana idha ightasala bilma'i au tawaddaa zala anhu alghadab wa infial.
Naam.
Anasema imefahamika na kutambulika ya kwamba mwanadamu anapooga au anapochukua udhu, tafiti za sasa zimebaini ya kwamba kwa huyu mwanadamu anaondokewa na hasira.
Udhu.
Hata kama mtu alikuwa na hasira kali, anataka kufanya matukio, anataka kupambana, basi baada ya kuoga au kuchukua udhu, tafiti zimebaini ya kwamba tukio la kuoga au la kuchukua udhu lina tabia ya kuondosha ghadhabu na hasira alizokuwa nazo mwanadamu. Nini maana ya kusema haya? Walilmu yufassiru dhalika bi anna radhadha almai almutanathiri fi lhawa, lakini na ilmu imekuja kufasiri tukio hilo lililosemwa na Bwana Mtume Muhammad. Ina tafsiri ya kwamba radhadha almai almutanathiri fi lhawa, kuna vijicheche vidogo vidogo vya maji wakati mwanadamu anapoyatumia yale maji, huwa vile vicheche vinaruka katika hewa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wakati vikiruka katika hewa, wa athna alwudhu, na wakati pia mwanadamu anapochukua udhu, pia kuna vicheche vya maji huwa vinaruka na vikitawanyika katika hewa. Yuwallidu dawa minhu alayonati saliba, vinatengeneza mwangaza. Yani vile vicheche vinavyoruka ukitazama vizuri utaona kama vinatengeneza mwangaza katika hali ya namna hiyo, na ndani ya mwangaza kuna zile ions. Na hizi ayonati ambayo ad-dawi minhu saliba, miongoni mwake hizo ayonati zinakuwa ni salib. Salib maana yake nini? Zinatengeneza mfumo wa kahrul maghnatisia, yani kama mfumo wa umeme wenye tabia ya sumaku na kadhalika, inavuta ile sumu na kupunguza kiwango cha aina ya homoni inaitwa adrenaline.
Navuta.
Ikipunguza kiwango cha aina ya homoni hiyo, basi huyu mwanadamu hata kama alikuwa na hasira, hasira zinashuka, hasira zinatulia. Kwa hivyo kama alikuwa amekusudia kutaka kufanya tukio baya kwa kuchukua udhu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, udhu unamziwia, unamnusuru huyu mwanadamu katika tukio la hali za namna hiyo. Tunapoizungumza homoni hapa, nataka kidogo niweke kituo kidogo kwa ajili ya kumwelekeza vizuri ndugu mtazamaji ili aweze kufahamu mambo katika ufanisi wa hali ya aina yake.
Ndiyo. Sawa sawa. Ndiyo.
Tunapoizungumza homoni ya adrenaline, adrenaline ni aina ya homoni ambayo huwa inapanda kwa kiasi kikubwa sana, na hii inazalishwa katika sehemu inaitwa al-ghuddatul kadhriya.
N.
Yani ghuddatul kadhriya ni aina ya tezi. Tezi hii inapatikana juu kidogo ya figo ya mwanadamu. Sasa huyu mwanadamu anapopata hasira, hii tezi inachofanya ni kutoa homoni hiyo, yani inaitwa al-adrenaline. Inapotolewa homoni hiyo kwa kiwango kikubwa, Inasababisha oksijeni kuwa nyingi sana katika mwili wa mwanadamu.
Mwanadamu ndio.
Unapokuwa oksijeni ni nyingi sana katika mwili wa mwanadamu, inatengeneza, yani inapandisha kiasi cha dharabatul qalb, yani mapigo ya moyo yanakuwa kasi zaidi na damu inatembea kwa kasi zaidi ndani ya mwili wa mwanadamu, tukio ambalo linaloweza kupelekea hali ya namna hiyo yani kuleta chachu ya mtu kutaka kufanya mapambano kutokana na ile hasira ambayo tayari inadibu katika mwili wa huyu mwanadamu.
Naam.
Sasa pindi ambapo mwanadamu anapochukua udhu, basi hii sasa yale maji anayochukulia udhu yanabadilika na kuwa kahrun maghnatisi, yani nguvu ya umeme wenye tabia ya magneto, kwa maana unavuta ile kiwango cha homoni hiyo. Kwa mazingira kama haya, huyu mwanadamu atapatwa na kitu kinachoitwa al-istirkha. Nafsi itatulia, moyo utashuka chini, na hapo sasa atajiona salama na kadhalika. Katika mazingira hayo ile hasira, ghadhabu na mfano wa hayo ataona imepoa. Sasa ataanza kupanga mambo yake katika akili iliyo timilifu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Haya sasa, na ndio maana mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama yeye akatueleza katika hadithi bora kabisa, akasema idha ghadiba ahdukum falyatawadda, anapochukia mmoja wenu achukue udhu.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Naam.
Haya yamesemwa na Bwana Mtume Muhammadin karne ya 7.
Sallallahu alayhi wasallam.
Watafiti na wataalamu wanakuja kubaini nini kilichomo, yani kahrul maghnatisia, katika yale maji anayotumia mwanadamu kuoga au kuchukua udhu, yamekuja kubainika hivi sasa.
Udhu.
Maana yake Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa uelewa wa hali ya juu katika maarifa haya kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine Mtume anasema idha ghadiba ahadukum falyaghsil, anapooga au falyaghtasil, anapochukia mmoja wenu falyaghtasil, basi inatakiwa ajitahidi sana kuoga mara kwa mara.
Naam.
Tena falyaghtasil, yaghtasil, ukitazama kifani ya sarfa, yaghtasil aslul kalima ghasala, hadha fi'lu thulathi almujarrad fazida fi at-ta'u lilmutawa'ati baina fa'i alkalimati wa 'aini alkalima fasara ghatasala, thumma uskinat fa'u alkalima fasara ightasala, thumma zida fi awali alhamzatu lilwasl lilnutqi bisukun fasara ightasala yaghtasilu ightisalan.
طيب. كلمة. نعم. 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 لا. نعم.
Nini maana ukisikia tau lilmutawaa? Ni te ambayo inataka kama hutaki kufanya mabaya, kama hutaki kufanya madhara kwa wanadamu wenzako au kwa katika nyumba yako au kuvuruga mali zako kwa sababu ya hasira, falyaghtasil, basi mtu huyu ajitahidi sana kuoga.
نعم.
Na hata ukitazama maneno haya pia katika maneno yale ya kutawadha imekuja faliyatawadda, yani katika bina ile ile bina ule lilmutawaa, katika hali ya namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
نعم.
Kwa mazingira kama haya, iwapo utachukua udhu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hasira zitaondoka. Na zikiondoka hasira, maanake matendo ya kudhuru watu yatapungua, na matendo ya kuharibu mali yako kwa sababu ya hasira yataondoka, na matendo ya kuharibu ndoa yako na familia yako kwa sababu ya hasira yataondoka. Lakini pia hasira zina madhara katika moyo. Moyo wa mwanadamu unapata hasira, kuna hatari sana moyo kupata vitu vibaya sana vinavyoitwa asaktatul qalbiyya, yani shoki ya moyo. Moyo unaweza ukasimama ghafla na wewe ukawa umeondoka katika hali za aina hiyo.
Subhan.
Sasa ndio maana tukasema atadawa bilwudu, kujitibia kwa kutumia udhu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Udhu.
Twende sambamba tukianza kuingia kufafanua kiungo kimoja kimoja. Subhanallah, wallahi utasema ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim.
Billahi al-ali al-azim.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mfuatiliaji, mtazamaji wa Jamaatul Khair TV Online, hivyo ndivyo anavyomaliza Gogol Bahari Ibn Taymiyyah Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya Alghazaliy. Umesikia mambo hayo? Huo ndio udhu ndugu yangu. Hapo ndo kwanza tumeanza na udhu, na bado shekhe ametuambia tutaingia kwenye swala, lakini kabla tujaingia kwenye ibada ya swala, jinsi inavyomtibia mwanadamu, bado tutaangalia udhu katika kiungo kimoja baada ya kingine, ili tuweze kukamilisha tiba yetu ya udhu. Kumbuka udhu ni dawa, Udhu unaponya kwa mujibu wa Qur'ani na mafundisho ya Bwana Mtume Mustafa Muhammad wa salamu. Insha Allah leo tunaishia hapa kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Allah akitujalia kila la kheri, basi tutakutana tena. Kumbuka nikukumbushe tu mpenzi mfuatiliaji, na wewe kipenzi chetu unayetufuatilia kwenye channel yetu bora kabisa hii ya Jamaatul Khairi TV Online, channel bora kabisa inayokuletea mambo makubwa, mambo ya kiilmu kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kumbuka bado hapa katikati kidogo tulikuwa tumesuasua, na hata sasa bado hatujakaa vizuri katika utendaji wa shughuli zetu za kurusha darasa hizi, na yote hiyo inasababishwa kutokana, ndugu yangu, tuna uhaba, kiukweli tuna uhaba wa vitendea kazi. Kwa hiyo tunakuomba na wewe mdau wetu unayefuatilia hizi, uliokopo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania na popote duniani kwa ujumla, kuwa na wewe ni miongoni katika watu ambao wenye kutusaidia sisi kuweza kupata kamera, kupata laptop, tena tupate kamera ya kisasa, laptop za kisasa zenye utendaji mkubwa wa kufanya kazi hizi kwa ufanisi uliokuwa mkubwa. Teknolojia imekuwa bwana, Kwa nini na sisi tusikue bwana? Na wewe Muislamu upo na unao uwezo huo wa kutusaidia. Tunakwambia wewe na ndugu yako, na wewe mwambie rafiki yako kwamba wapo watu wanafanya kazi ya dini, kazi ya kufundisha watu, kazi ya kuelimisha watu, kazi ya kutibia watu kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Wanahitaji kamera, wanahitaji stendi ya kamera, wanahitaji laptop, wanahitaji vitu kadha wa kadha katika maboresho ya kuweza kusambaza elimu hii ili kila mtu imfikie kwa wepesi, kwa kiwango kikubwa na ubora wa hali ya juu. Kumbuka wema hauozi ndugu yangu, na dhambi hazisauliki. Allah atakulipa tu, atakulipa. Tusaidie hilo, na wewe mwambie na mwenzako tupate kamera za kisasa, laptop za kisasa, vifaa vya kisasa, ili hata wewe unapopata hizi habari au mtu anapopata hizi habari azipate kwa kiwango cha hali ya juu. Lakini nani msababishaji? Ni wewe na mimi, tukishirikiana, naamini hili jambo tutaliweza. Inshallah, usisahau kumwambia na mwenzako tupate kamera, laptop. Tunalisisitiza hili ili tuweze kuwa katika viwango bora. Angalia hapa, karibuni mwezi mzima tumeshindwa kurusha matangazo kwa sababu ya vifaa finyu. Kwa hiyo tunakusisitiza ewe ndugu yetu katika Uislamu, ewe mwanajamii, una uwezo wa kusaidia mambo haya. Sadaka haina mtu bwana. Sadaka mwenye kuhitaji asaidiwe. Inshallah tunahitaji hivyo vitu kwa ajili ya kalma ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah.
Illa Allah rasul.
Wako mimi Sheikh Yusufu na Makate kwa niaba ya Gogol Bahari, Ibn Taymiyyah, mwalimu wa walimu Sheikh Yusuf Diwani, tunasema usikose kusubscribe, endelea na kuambia na wenzako, na endelea kubakia hapo hapo ili uweze kupata vitu vingine adimu sana. Ndio maana nakwambia wallahi, tupatieni hivi vitu, tupatieni hivi vifaa, wallahi mambo makubwa yanakuja. Leo tuishie hapo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.